Alo, nimalizie na hii vijana muondoke nayo. Chunga sana unapotafuta mwenzi, kwa sababu mwenzi wa kweli mwenye karakta unaweza kumwacha ndani ya miezi miwili ya uchumba ukidhani hana upendo. Ndio wale unaweza ukashangaa wiki inapita hajapiga simu. Ndio wale unaweza ukamwambia samahani baby, ninasikia tumbo linauma, anakuambia fumba macho nikuombee, wala utasikia pole si nani, hajui kujibebisha. Ndio wale unamwambia I say baba yangu mdogo amefariki, anakuambia Bwana akutie nguvu. Huyo ametengeneza character, hana behavior. Wenye behavior ni mwigizaji, anaweza kalia na wewe. Baby, unajua nimeferi mtihani kweli, tulie wote, wanalia, analia na wewe. Na wengi wao wanaangukia kuna sasa, hey, ana upendo. Sio upendo umeliwa kekundu. Wenye character baadaye mkioana ndipo nagundua anaanza kutengeneza yale sasa mazoea yanayoonekana, baadaye anatengeneza hiyo tabia ya ndani inaonekana kwa nje, maana ameshagundua huyu ni mtu sahihi. Wenye behavior wao wanaingia sana mkenge hata kwenye biashara. Unashangaa naamini tu mtu yeyote anamkopesha hela, wanalizwa na biashara inakufa. Mungu atusaidie sana mambo matatu leo tukayafanye kwa neema ya Mungu. Jambo la kwanza, unapotunza mtoto wako kwa nje, hakikisha kipindi tunachokiendea cha dhoruba ugundue kwamba kitakachosimama sio utu wa nje, ni utu wa ndani. Mtengenezee na utu wa ndani, mlishe neno, mtengenezee akili yake, uelewa wake usimame vizuri. Namba mbili, Mungu atusaidie sana wale ambao tulilelewa vibaya, characters hazikutengenezwa vizuri, ni wakubadilika kulingana na mazingira. Ndio maana hii nikigusia kwa wanawake mnaweza mkanielewa vizuri. Unashangaa mwanamke tulikuwa tunasali naye hapa Ipagara, anajipaka mafuta 1500 mgando. Eti baada tu ya kuwa amekuwa na cherehani mbili anataka rosheni 30,000. Baadaye unashangaa alikuwa na kipilipili, huyu ameshalaza tena tayari nywele. Unasema ametubadilikiaje? Huyu alitengenezewa behavior, character haiku. Ndio kwanza ni siku ya kwanza nisiwachokoze, tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Bado natamani kurudi mahali hapa. Wao wanatutesa sana wenye behavior ambao character haijatengenezwa. Alipokuwa masikini alikuwa anakunywa chai tu ya maji na mchaichai. Alafu leo hii eti anaanza kusema mimi chai sio kwa na mdarasini haipandi kabisa. Behavior, character haikutengenezwa. Mungu atusaidie sana tunaporudi majumbani, wale ambao Bwana ametupatia watoto wadogo, endelea kutengeneza character. Hata sisi mahali hapa muombe Mungu nitengenezee utu wa ndani. Haijalishi watu watanisoma namna gani. Na ndio maana hata huwa nikihubiri habari za maisha ya Mkristo, kwenye maisha haya ya Kikristo sing'ang'ane sana watu wakusome wewe ni nani. Ng'ang'ana Yesu akusome wewe ni nani. Waliokuwa wanamsoma Zakayo wanaona huyu ni mtu wa namna hii, lakini Yesu alimsoma vingine. Hali kadhalika hata wewe utu wako wa ndani ndio ukutetee, sio wa nje. Huu wa nje kila mmoja atautofasiri anavyojua. Kuna mwingine tu akikuangalia ukiwa unacheka anasema haka ni kamaraya. Huo ni utu wa nje, achana nao. Kuna mwingine akikuona ulivyo serious, kuna watu wako hivyo. Tunazungumza neno hapa mpaka tunacheka, yeye ndio kwanza tu hata jino halionekani. Sio shida, wanasema yule jamaa katili, kumbe wala ukimkuta nyumbani kwake mpole kama tango, wala hana shida.